Salama, mchezo kwa vizuri, vijana wetu wamejituma kadiri ya uwezo wao, lakini tumefanya kosa moja limetuharimu.
Mwalimu, kipi kilichosababisha labda mkashindwa kurejesha goli kwa siku ya leo?
Unajua tulitumia nguvu kubwa mwanzo, lakini baadaye wachezaji wetu wa katikati kidogo walipungua nguvu, kwa hiyo walishindwa manake kupeleka timu, akisha wakati walishindwa kuja kukamata watu, kwa hiyo ilibidi lazima manake tutumie nguvu za kuweza kurejesha. Sasa wetu tulikuwa tunapiga long ball, tukapiga long ball, hakuna hawawezi kupush kucheza second ball, kwa hiyo ilibidi tupige, lakini tukatua kuokota, hakuna watu wa kuokota mipira. Sasa ilituharimu kuweza kutoshindwa kusawazisha goli.
Mwalimu, mastreka wanaonekana bado ni mzigo katika timu yako, labda kipi ambacho kinawagusa mpaka ikatokea hivyo?
Nafikiri si mzigo, isipokuwa mastrika anataka kutengenezewa nafasi. Kwa hiyo tumepata nafasi ambazo si za accurately, lakini tumepata nafasi washindwa kutumia. Si kuwa mzigo, ilikuwa tunacheza wawili, watatu, wanne, watatu, wanne, lakini sasa wawili walikuwa mbele walikuwa wanafanya kazi peke yao. Kwa hiyo tulishindwa kutoa msaada kwa wale waliokuwepo, kwa sababu mpira mchezo wa kusaidiana majukumu.
Mbinu na ukubwa wa kocha Morocco ndio uliosababisha matokeo hayo kwa siku ya leo.
Tumepata nafasi sisi, hatukuzitumia, wamepata nafasi wametumia.
Una kipi cha kueleza wana Zimamoto?
Bado tunaendelea, tumo katika mchakato, tunaendelea na lengo letu ni kupata nafasi za juu. Kwa hiyo bado raundi ya mwanzo inaanza kumalizika, tunaanza tena. Kwa hiyo tutajipanga tuhakikishe tufike huko tunakotaka.
Nashukuru sana.
Haya.